على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صدق الله العلي العظيم. Jana tulizungumzia kwamba maudhui ya mara hii ni tabligh na sababu za kutambua maudhui haya. Pia tukazungumzia kwamba maudhui tutayagawanya katika sehemu sita, ikiwa sehemu ya kwanza yahusiana na tabligh, maana yake na maneno yanayofanana na tabligh yaliyotumika katika Qur'an. Lakini kabla ya kuelezea maana ya neno tabligh, tulianza mazungumzo muhimu sana kuhusu masala ya mafuhumu, kwamba pana haja katika maisha yetu, hususa katika masala ya ambatana na fikra kama dini, itikadi na mambo kadha wa kadha ya kisiasa na kijamii, kuwa wazi katika misamiati tunayoitumia katika ndimi zetu. Pindi tunapoona iko wazi, kumbe kila mtu yuwayaona mambo kisampuli yake. Nikapiga mfano mwisho jana wa neno aibu, ambalo ni neno linatumika katika ulimi wa kila mtu, lakini kila mtu alifahamu kivyake. Kuna watu aibu kwao ni kuhalifu sharia ya Kiislamu. Kuna watu aibu kwao ni kwenda kinyume na miondoko ya kijamii na mila na desturi. Kuna watu aibu kwao ni kwenda kinyume na mtakaso wa kisasa, kwamba usasa, ukienda kinyume na usasa wewe huwa umefanya nini? Umefanya aibu. Kuna na watu hawana kabisa masala ya aibu, wasema aibu ni malezi tu ndani ya nyumba ambayo yamekulazimisha wewe kuyaona mambo sampuli ile, na lau si zikwazo zile ungeweza kufanya lolote popote na aina yoyote. Nini faida za kuwa wazi na mafuhumu? Kabla sijaja kuiweka tablighi katika mafuhumu yake, pana faida gani? Kwa nini leo utawapata maulamai katika elimu yoyote itakayokuwa ile, sawa ni elimu za kisayansi au ni elimu za kibinadamu wanazoziita na za kijamii, utawakuta lolote hawakubali kulijadili mpaka kwanza waingie katika kueleza maana na taarifa ya kile kitu ni nini, kwa sababu kuna faida kubwa sana. Nitajaribu kuelezea hizi faida nikipiga na baadhi ya mifano. Faida ya kwanza ya tahdid, ya kuwa wazi katika kuifahamisha mafuhumu ni nini? Wanatuambia maulama, faida yake ya kwanza yatupa mwelekeo wa kukabiliana kwetu kimatendo na mambo. Kwa lugha ya Kiarabu wanena yuhaddidu lana kayfiyata taati maa alqadaya, inatupa sisi mwelekeo vipi tutakabiliana kimatendo na mambo. Turudi kwenye mfano wetu wa subra wa jana. Tulinena subra iko sampuli ngapi? Mbili. Kuna asabru salbi ya kusubiri na kwamba kila lilokuwa majaliwa ya Mungu na ukakunda mikono ukaketi. Kuna na subra kwa maana la subra ni kuanguka ukasoma sababu za kukuangusha ukainuka ukatembea tena.
Sasa ikiwa wewe katika akili yako umejenga mafhumu, concept yako ya subra ni aina ya kwanza, maisha yako katika kukabiliana na mambo yatakuwa tofauti na ule alojenga mafuhumu yake kwa maana gani? Ya pili. Leo kijana mtoto unayemlea nyumbani, unayempenda, akiwa uko kwenye kuifundisha kwenda, waweza kuniambia ule kijana akianza kusimama na kuifundisha kwenda huanguka mara ngapi kwa siku? Mara 10, mara 20. Suluhisho ni kumtia kwenye kirimba asende ndio asipate kuanguka? Au kule kuanguka kwa ule kijana aifundishao kwenda ndiko kujua kwenda? Nani katika sisi aloweza kwenda hakuanguka utotoni? Hawezi kwenda. Sasa ikiwa wewe concept yako ya subra ni kwamba nikianguka mara ya kwanza nisiende tena ili nisianguke, wewe utakuwa ni mtu wa kusarenda. Kwa hivyo unapopambana na changamoto katika maisha, wewe ni katika wale mara nyingi waitwa munsahimun. Sema mimi simo, nitaweza wapi mambo hayo? Ndio zile lugha zetu huko, wataka wenye mbavu zao. Jamaa mpima ardhi huko yuko kwambia, ukataka watu wenye mbavu zao bwana, sisi hatuyawezi mambo hayo. Angalia mawqifu yetu tunapo translate sasa zile concept tulizojenga katika matendo yetu. Lakini mwangalie yule ambaye kupata hasara katika biashara ndivyo kukua. Umeanza kibiashara chako kwa shilingi 10,000 siku moja, fanya mwezi, miezi miwili, dunia ni kupata kupatwa, uchuki msururu mmoja. Pap, umeanza biashara ya samaki, sio bahati mbaya, taa zimezimika, barafu ulioitia imeyayuka, samaki wameoza, umekuwa oh, mimi sifanyi tena kazi ya biashara ya samaki. Na maisha hivi, lakini kwa sababu ya ile mafuhumu tulionayo. Sitaki kusherehe sana. Kwa hivyo faida ya kwanza tunaposema ni nini maana ya neno fulani, ni nini maana ya tabligh, ni nini maana ya kusubiri, ni nini maana ya ibada, ni nini maana ya mtu kufanya shirki, ni nini, ni nini mpaka mwisho. Tunapojenga mafuhumu ya sawa, ndipo inaporeflect katika kuamiliana kwetu na maisha. Hiyo ni nukta muhimu sana, na sitorudia mfano wa aibu kila mtu anapotaamaliana nao. Pia katika kuwa wazi wa kufahamishana mafhumu ni nini, wanatuambia yujannibuna alwuqua fi shiraki alkhidai watadlil, yatukinga kuhadawa. Ikiwa hizi mafahimu zitakuwa wazi katika akili yako ya kujengea wewe kinga ya kifikra, usidanganywe, usipelekwe huku na huku. Mfano leo utawapa kama mafuatilia siasa za ulimwengu, ukutano katika Umoja wa Kiarabu, Aljamia Al-Arabia, au katika Umoja wa Mataifa, akainuka waziri wa mambo ya nje wa Saudia au prime minister na waziri, ana zeo ziwili wa Qatar, yeye ni prime minister na ni waziri wa mambo ya nje Hamad bin Jassim, akawa huhubiri ulimwengu kuhusu demokrasia na kwamba Syria hakuna demokrasia, na Saudia na Qatar wameweka pesa zao, nguvu zao, zombo za habari wanazozimiliki zote za kutaka kufahamisha ulimwengu kwamba Syria hakuna demokrasia, na wao hamu yao na bidii yao ni kupeleka demokrasia wapi? Syria, ambaye Msuudi mpaka neno la kuvoti maana yake halijui. Msuudi mpaka neno la kuvoti, neno kuvoti hajui, hata ile voti ya mpirani, hata ya kutaua chairman wa KFF pia hajui. Lakini leo wampata Msuudi ndio upende mimbari ya ulimwengu kuwafundisha watu nini? Demokrasia.
Utampata Msuudi leo yuwazungumza Irani, hakuna demokrasia ambao tangu isimame thaura ya Irani ni ndogo kuliko tangu atawale mfalume wao. Marais wamezobadilika Irani mpaka sasa, mweza kuniambia mara ngapi? Voti zilizofanywa mpaka sasa ngapi? Lakini ile bin Abdul Aziz itaondoka lini Saudia? Ila usikia utasikia waziri al-kharijia ni Bandar bin Abdul Aziz, sijui waziri dakhilia ni Sultan bin nani bin Abdul Aziz, sijui ni Fahdi bin nani bin Abdul Aziz, sijui bin nani bin nani bin Abdul Aziz, mpaka dola imeitwa kwa jina la familia. Saudia ni jina la familia ya Ali Saud. Yani Kenya leo iitwe kwa jina ima la familia ya Odinga ama ya familia, yani ni yao nchi. Sasa hii ndio tunaiita khidaul alam, wawatezea watu, kwa sababu ukiwa na wewe concept kwako haiko wazi, mafhumu haiko wazi, utakuwa hamajan rua, kama Mtume atuambia, na kama Imam Ali na nini anasema watu ni wanne: kuna alimun rabbani, kuna mtu amesoma zimesomeka, ajua yale anachokifanya. Kuna na mutaallimun ala sabili najat, kuna na uko kwenye barabara msoma. Kuna na mustami'un, hakupata nafasi ya kusoma, lakini darasa darasa hakosi kusikiza kupata mawili matatu. Kisha akatwambia na wanne, kuna hamajun ru'a, kuna na wale wanyama yamiluna maa kulli rai, upepo yo ukivuma ndo huku ndo huku, yo ukivuma ndo huku ndo huku. Hawaita. Kwa nini hamajun ru'a? Kwa sababu hawamiliki mizani za kiakili za kupimia mambo. Leo Amerika ametujengea zombo za haki za binadamu za nini za nini, lakini leo mambo yanayoendelea kule kwaitwaje kule sehemu za Asia, Bama sijui ni wapi, Waislamu wanavotindwa na wanavyouawa. Umesikia chombo cha habari chochote chazungumza leo? Umelisikia jukwaa lolote? Na wale watindwa si kwa sababu wanataka kubadilisha serikali, kwa sababu wao Waislamu tu basi. Mpaka sasa kwa maelfu vijana, watoto, wanawake wengi katika sisi hatujui kama muendelea nini, kwa sababu zote za habari zimeilalia ile habari zote. Sasa hivi hamu yao zataka kubadilisha utawala wapi? Syria. Huu ndio ulimwengu tunaoishi katika khidaul mafahimu. Na unapokubali kuwa soft katika akili yako, ukamezwa fikra ambazo utatezewa upekwe huku na huku. Kuna zitu ziko very simple, simande wenye kunena, ziko kwenye zanda za mikono, hazitaki philosophy nyingi wala logic nyingi. Leo bana kuja kupiga mayowe, kufanya nini, fulani kafiri, fulani kafiri, fulani kafiri. Simple. Maka hakungii kafiri, waje ni utoa visa za kuingia makafiri. Usiende kwenye logic nyingi wala kwenye aya nyingi wala kwenye nini. Fungani. Sasa hizi zote ni khilafu mafahimu, twatezewa akili. Kwa hivyo tunapoweza kupata kufafanua mafahimu, twajikinga na kuhadawa. Watu wengi leo wameangushwa kwenye tini ya huria, freedom, democracy, human rights, haki za mwanamke. Mwanamke leo yuwatezewa, mwanamke ulimwenguni leo yuwatezewa, atezewa heshima yake, atezewa mwili wake, afanyiwa biashara heshima yake kwa jina la kumpa uhuru na haki zake, na ameingia tele tele. Kwa sababu gani? Ya kutezewa hapa. Tatu, tunapojenga mafuhumu ya sawa yenye zipimo, nimesema mwanzo, kujenga mafuhumu yatupa sisi mwelekeo wa kuamiliana na mambo. Pili, yatulinda na kudanganywa. Tatu, yatufanya tutembee kwa mizani moya. Kwa lugha ya leo nena alkailu bimikyali walaysa alkailu bimikyalain.
Linalokuja walipima kwa mizani moja, lafaa lafaa, likiwa kwangu likiwa kwako lafaa, halifai halifai, likiwa kwangu likiwa kwako. Hatui katika ule mfano wa kwamba yao yakifanywa na kina fulani hufaa, kesho yakifanywa na kina fulani hayafai. Kwa sababu gani? Hapo huwa mafuhumu haiko wazi kwetu kutaka kuieleza haki ni ipi, batili ni upi, ni ipi, uadilifu ni upi. Ukiwa uadilifu ni hunu, ukifanywa na fulani ni uadilifu, na ukifanywa na fulani ni nini? Ni uadilifu. Ukiepukwa na fulani si uadilifu, na ukiepukwa, hiyo tunaita alkailu bimikyalin wahid, tunapima kwa mizani moja. Na hili ni tatizo leo liko ulimwengu, na mifano nimetangulia kuipiga. Sisi hatuko kuitetea Syria. Syria ni serikali ya kidikteta, lakini huwaje ikawa Saudia au Qatar au Kuwaiti au zitakuwa mbalimu kuifundisha Syria demokrasia? Ndio hiyo keilu bimikialeni. Sasa ikiwa leo Arabuni wataka kuwetwa nini za kidemokrasia ziletwe leo, mathalan katika kufuata kwangu Radio Rahma, sitaki kumtaja kwa majina, kuna baadhi ya mashehe na waheshimu na nini, kuna mmoja munadhir theorist mzuri sana akizungumza akithibitisha kwamba Irani hakuna dola ya Kiislamu kwa hoja kwamba Irani ni demokrasia ufanye uchaguzi, ahlan wa sahlan. Irani haruhusiwi kiongozi kutokuwa si Muirani, lazima awe Muirani. Ikiwa si Muirani hawezi, ahlan wa sahlan. Huyu bwana ambaye alikuwa akinena siku nyingi kwenye redio, namtarajia sasa hivi nataka kusikia nadharia zake za Ikhwanul Muslimina baada ya kufika kwenye utawala Misri, sababu yeye ni Ikhwanul Muslimin. Na Mursi juzi alitangaza kwenye jukwaa la kuapishwa kwamba hana nia ya kujenga dola ya kidini Misri, ataka dola ya demokrasi, na huo ndio Uislamu. Sasa tunataraji mizani ile ilopimiwa kwenye Radio Rahma Irani ipimiwe nani? Ipimiwe Misri, kisha tuiangalie na katiba ya Misri itasema rais wa Misri lazima awe Misri, au aweza kuwa hata mimi na wewe kutoka Amu tunaweza kuwa marais. Alkailu bimikyalin wahid, tukipima tunapima kwa mizani moja. Au tanambia ni situation. Wengine wameanza sasa hivi katika hotuba zao kwamba Ikhwanul Muslimina ni watu watoka safari ndefu na ni nzito nchi ya Misri, na kuna masala ya uchumi na masala yataka tactics za kisiasa, hayataki ushigaho. Sawa sawa, haki hiyo Imam Khomeini hakuwa nayo alipozungukwa, nchi iko kwenye tabu, hakutaka tactics za kisiasa yeye, hakutaka kubuy time, hakutaka nini. Sasa hizi ni katika kuweka mafuhumu wazi. Nne, tunapojaribu kujenga mafuhumu ya sawa katika akili zetu, tunasema yusaiduna ala rasmi maalimi hawiyatina, identity yetu inakuwa wazi. Hawia Kiarabu nakusudia ni identity. Unakuwa ni mtu, zipimo zako ziko wazi, misimamo yako iko wazi, fikra zako ziko wazi, unajulikana wewe ni nani. Sisi Kiislamu hatukubali hili, hatukubali, hatucompromise chini ya dhambi yoyote. Lakini tusiutukue Uislamu tukataka kuufanya mafahimu za Kiislamu tazifanya kama unga wa ngano, zakosa hawia. Leo utengezwa mahamri, kesho utengezwa chapati, kesho utengezwa nini? Ndio ile huwa tumekosa tamu na hatutamu, hatunyamu, hatuna identity ya wazi. Sisi tunatembea vipi? Kwa sababu gani? Mafahimu haziko wazi kwenye akili yetu. Mfano kama sisi Waislamu, msimamo wetu kuhusu demokrasia ni nini? Msimamo wetu kuhusu voti ni nini? Twahadi. Sio voti ikifanywa mahala fulani itafaa, ikifanywa mahala fulani haifai. Twahadid mafhum, twahadid hawia yetu, twahadid identity yetu iko vipi, ya kifikra, ya kishakhsia, ya aqida ya kila kitu. Hizi ni sababu nne tu nitatosheka nazo, sababu sitaki kubadilisha bahthi kwa bahthi ya mafhumu, lakini nimeona ni munasaba muhimu kuziweka wazi na nataka kuendelea na nukta nyingine hapa hapa. Kwa hivyo hizi ni faida nne. Siku zote ndugu yangu, wenye mantiki wa kwambia la tasdiqa qabla tasawwur, usiamini kitu kukipinga au kukikataa au kukikubali kabla hujakitasawwar. Jaribu sana ukietiwa fikra yoyote, kabla hujasema naiunga mkono au naipinga, itasawwar ni nini maana yake, ni nini hichi kinachozungumzwa. Hadid mafhumu kwanza. Waweza kupinga kitu kumbe wewe wakiunga, na waweza kuunga kitu kumbe wewe wakipinga, lau utafahamishwa vile kilivyo. Tabana, watu hivyo si rahisi, kwa sababu kinyang'anyiro kiko hapa sasa. Mafahimu watu zikawa wazi, kusiingie tashwishi za hapa na pale, hakungekuwa na shida. Lakini kuna watu hawawezi kutembea katika dunia mpaka wateze na hizi. Ndio Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib katika Nahjul Balagha asema, lau haki ilikuwa wazi kungekuwa hakuna mpotevu, na lau batil ilikuwa wazi kungekuwa hakuna mpotevu. Lakini Imam Ali asema tatizo haliko kwenye haki na batil, tatizo liko kwenye an yukhadha shay'un min alhaqi wa shay'un min albatil fayuqaddamani annahuma haq. Kutengenezwa kote, hakuna mtu atakuetea batili hivi, batili ipigwe muhuri nini? Hakuna atakayekuuza bidhaa hivi, hakuna atakayekufuata, hakuna atakayekuzanya bidhaa zake. Ataka jamaa, mimi nimeamua kusambaza upotevu jamaa, atakao naye hakuna atakayekwenda. Lakini siku zote atauchukua upotevu, atautengenezea kava juu ya nini? Ya haki. Utaiona uso ni uso wa nini? Ni uso wa haki, lakini ndani ni nini? Ni batil. Na hapa ndio Imam Ali asema wa min huna, na hapa ndipo watu wanapoteleza. Sasa tatizo ni kwamba hizi mafahimu huja zikatezewa, na hizi tunaziita almafahimu almaghluta, na kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni presha ya kijamii na ya kisiasa. Leo katika jamii au katika umma kunapokuwa kuna mila fulani zimetawali, kuna mirengo fulani ya kijamii imetawali, kuna siasa fulani zimetawali za kifisadi ama za kinini, haziwezi kukubali kutengenezwa mafahimu ambazo zitakwenda kinyume na mirengo ile, haziwezi kukubali. Kwa hivyo siku zote wao watajaribu kutengeneza mafahimu ambazo zitawaongoza watu daima katika mirengo ile, na hata ikija mafuhumu mpya kuleta mwamko wataipata. Na sisi watu wa kawaida katika presha ile, kama sasa hivi jitakuwa ni mfano bora. Sasa hivi hizi kampeni zilivyoanza, sote twaishi chini ya presha ya hii siasa. Si rahisi sasa hivi ukikutana mtu makini anatulia sasa hivi, hana ngoja hata zile hotuba zitolewa majukwani sasa, hana tuketi sasa, sisi tunataka nini? Hakuna time hiyo, kwa sababu uko under pressure, huchanganyikiwa. Ndio ule bwana wakati wa zita zilizopigana kwa Waislamu na Waislamu, nafikiri ni zita za Jamal ama ni zita za Siffin, kuna mmoja alikuwa karibu kulipuka, akaenda mpaka kwa Alimamu Ali alayhi salam, akamwambia ya Ali, akawa yuamuuliza, mimi nimechanganyikiwa, niingie wapi? Nikiangalia upande huu na kuona wewe, namuona Muhammad bin Abi Bakar, namuona nani, na nikiangalia upande huu namuona Zubair, namuona Talha, namuona Ummul Mu'minina Aisha, huku watu wazito na huku watu wazito, niingie wapi?
Sikilizani maneno ya Imam Ali muhimu sana alomjibu bwana. Hakumwambia ingia wapi, alimwambia, alimweka mkono kwenye jeraha akamwambia ya hadha. Na hii neno ya hadha Kiarabu lina maana nzito, fasiri vipi Kiswahili? Mwangalie huyu, sasa kama hivi, mwangalie huyu, ya hadha innaka lamalbusun alayka, wewe umechanganyikiwa. Innaka lamalbusun alayka, wewe waangalia watu na concept zako zimepotea. Rudi kwanza katengeneze mafuhumu. Mimi sikujibu, ni sisi huku tuko kwenye haki ama ni wale? Mwanzo rudi wewe wapima haki kwa watu. Maangalia huku kuna Ali bin Abi Talib ndio akuongoze kwenye haki. La, usiende hivyo. Mwanzo nenda kwako nyumbani, keti yako, jenga msingi haki ni, kisha msingi toka nao. Aliyomo kwenye msingi ndio uko kwenye nini, asokuwemo ha. Nakwambia innaka la malbusun alaika i'rif alhaqa ta'rif ahlahu. Nenda mwanzo kaijue haki, kisha utawajua watu wake. Wa'rif albatila ta'rif ahlahu, ijue na batili mwanzo ni ipi, kisha utawajua watu wake ni kina nani. Na katika maneno mengine akanena yu'rafu rijalu bilhaq wala yu'rafu alhaqu birrijal, watu hujulikana kwa haki wala haki haijulikani kwa nani? Lakini leo kuna watu wengi wamejenga zipimo zao hivi. Fulani ashatangaza, basi kwa ametangaza yeye tu, la si kumetokewa watu aliyoko upande huu nani ni fulani na fulani na fulani, aliyoko upande huu nani ni fulani na fulani, huku ndiko kwenye sawa. La, si zipimo hizo, kwani fulani na fulani hawawezi kukosa. Sasa hii ni pressure fulani, mwanadamu akiwa katika pressure, na mara nyingi mwanadamu huja katika fitna saa nyingine akawa under pressure katika grupu mbili mpaka akachanganyikiwa kuweza kujua mwelekeo ni upi na mahala ni wapi, ama pressure ya kisiasa ama nyingine. Katika sababu za kuchanganyikiwa ni baadhi ya aya kwa sisi Waislamu na hadithi kuwa haziko sawa, haziko wazi. Na mimi hapa napenda sana kuwatahadharisha. Mimi sio katika watu ambao nanyima watu haki ya kusoma. Someni vitabu za Kiingereza, za Kiswahili, lakini wale wasosoma kupitia lugha ya Kiarabu, pindi wanapokwenda kuisoma Qur'ani katika translation au msahafu wa Sheikh Abdullah Farsy au sijui msahafu wa Sheikh Barwani, kuwani na hadhari ya kutokuwa na haraka, kutokuwa msimamo, haikupi concept za kisawasawa tarjuma, yakupa fikra ya kijumla, lakini unapokuja kubuni misingi ya dalili, na hapa ndipo utakuja kuona wengi katika wale waliokuwa mapadri na mapasta katika Ukristo wakasilimu, wakaketi, wakapitia mswahafu wa Sheikh Abdullah Farsy, wakapanda mimbari kutaka kueleza concept za Qur'ani kupitia tarjuma ya Kiswahili. Si kwamba Sheikh Abdullah Farsy ana tatizo, la, hata za Kiingereza tarjuma haitoi maana halisi yanayokusudiwa na Qur'an, yanaleta fikra karibu. Huwezi kubuni msingi wa dalili katika tarjuma ya Kiswahili au katika tarjuma ya Kiingereza. Jana tu mimi nimewapa mfano ile tundhiru man kana hayyan, innama tundhiru man kana hayyan wa yahiqa alqawlu au mpaka mwisho, au kama qala, kama nimesoma makosa. Taka taratibu, simama, nini maana ya indhar? Na nyingi katika Qur'an ziko siku namna hiyo kuitukua, na mara nyingine watu ndio wakajenga. Niliwatolea kiswa juma lililopita katika majuma mawili matatu, na ni kiswa waqi'i cha ule bwana alikuwa Muislamu, tena Muislamu kwa maana ya Muislamu, na yakawa yamkera sana kwamba kwa nini leo, mfano kama sisi Ramadhani, kwa nini mimi napita kwenye majumba na birika za kula hutawanywa, mbona kwingine mpaka magharibi imeadhiniwa hawayapata mpango wa kula? Hatuna mambo haya.
Yao tuna majumba kwaweza kuwa kuna zakula zinne zitano, kuna mengine hakuyatangana, yakamkera, akaamua kujepa fi sabilillah. Si kujepa kwa ajili ya yeye, la, yeye Uislamu wake kwa kuwahurumia maskini wanaoketi na ndaa ukamtuma kujepa. Akawa hujepa usiku na yeye hajepei madhaifu, akaamua hujepea wale watawanyao, wale wapika uzitano na sita, kisha akirudi akiziawanya sadaka kwa wale ambao hawana. Jamaa walipomgundua wakamwambia, vipi shekhe, si hatukutarajia wewe ulivyoshika dini, khamsu salawati, tasbihi saa zote na nini, tutakujua wewe ukijua mfano wangu katika na shahidi utaja fulani wewe kutoka inukia hatuyamuona hata kutoka msikitini, ukieni vipi maneno haya? Akaambia, la, mimi nafuata Qur'an. Vipi shekhe afuata Qur'an? Akasema Qur'ani yatuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithluha. Qur'ani yakwambia ukifanya mema moya utalipwa ngapi? 10. Ukifanya ovu moya utalipwa ngapi? Moya. Sasa mimi mmejepa ni ngapi? Moya. Mmetoa sadaka ni ngapi? Sasa 10 ukiminus 1 itakuwa ngapi? 9. Bado niko katika niko safe. Sasa mwangalieni huyu amekuja mwenyewe utukuzie mafhumu ameijenga kwenye aya ya nini? Ya Qur'ani, na uko tayari kuchallenge. Wewe ukinipinga maneno hayo una aya? Na siku hizi lugha hizi unayo aya? Mimi na aya, wewe unayo aya? Unayo hadithi? Aya hii yatuambia moya kwa ngapi? Kwa 10. Mimi shekhe nimetoa sadaka nimeingiza kwenye akaunti 10, ile minus imetoka na 9. Sasa hii ni hatari, na huu ni mfano simple mweza kuona, lakini kuna mifano mingi watu hujenga na kwenye aya. Kama wale wakwambia wataka Mungu akupende, ndiye fanya maasi. Vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda wenye kutubia. Sasa utakuwaje wewe, utapataje kutubia kama hujaasi? Sio Mwenyezi Mungu amenena inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Sasa utapata vipi kufanya tathhiri kwa hujachafua? Sasa kaasi kisha uombe toba, utangia katika aya inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Hizi ni katika matatizo tunaona. Kuna wengine huja kukwambia bana, wewe hata bana kugombea piga nini zako, shangia msikitini piga raka mbili, sio? Na sisi tumesomeshwa kutoka madrasa ile hadithi ya 4, sio? Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Wewe ukishafanya maovu kisha fuatisha nini? Lema nitafuta lile. Kwa hivyo wewe fanya mambo yako kisha utapiga rak'atayn ukatoka salama, yani utakuwa jamaa kwambia ule una nini leo? Una nasa uzifuta hiyo siku ukiingia Mungu lako uzifuta zote likawa leupe. Hii tunasema ni kuchafuliwa mafhumu kwa hoja ya kutegemezwa kwenye Qur'ani na Sunna, na haya yako mingi sana ndugu zangu, nikitaka kuhesabia mifano mpaka katika historia yetu, mpaka baadhi ya maulama huteleza kwenye mambo haya, si masala ya watu wa kawaida. Mpaka baadhi ya ulama huteleza kwenye kuisoma Qur'an. Ndio Ibn Abbas akwambia al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha, Qur'ani yajifasiri yoyo kwa yoyo. Yule anayejepa akatoa sadaka hakuangalia aya kwamba Mwenyezi Mungu innama yataqabbalu mimman yesi mato, akitoa ile sadaka amepata, ya amehakikisha na 10 kwa Mungu, sio? Kisha amejepa ana moja ndo akamaina, haijafika kupata 10. Mwenyezi Mungu hatakabali amali za watu wasiokuwa na takwa. La yataqabbalu illa min almuttaqin. Hakuiona hiyo, hakuiona kwamba yeye ana moya na zero, yeye amefanya ana moya na ngapi? Na 10. Sasa yeye hakuziona aya zilizomwambia kwamba Mwenyezi Mungu hakubali amali hizo chafu. Hajui kwamba Uislamu wasema la yuta'u Allahu min haythu yu'sa, Mwenyezi Mungu hatiiwi kipindi anachoasiwa.
Huwezi kunena mimi au mwanamke una shida wa. Sasa ule hafanyi ukahaba kwa sababu ya kutaka bwana, ule una vijana nyumbani. Sasa tukitompa biashara mpaka hatujamsaidia. Fanya hiyo ndao qurbatan ila Allah ta'ala, ukatawadha nyumbani ukatiania wewe ndao yao kwa sababu lengo lako vijana wale wasikose. Kisha ukaenda Mwenyezi Mungu ataniandikia ngapi? 10. Na wewe wamtii Mungu kupitia jambo asolipenda. Nini maana ya taa? Nini maana ya taa? Kumtii mtu ni kumfanyia mambo ayatakao yeye na ayapendao. Vipi utaniambia mimi nimemtii baba leo kwa kumtukana? Vipi utaniambia mimi nimemtii mamangu kwa kumpiga? Na vipi utaniambia wewe wamtii Mungu kupitia kujepa? Au wamtii Mungu kupitia zina, waliyadhu billah. Hizi fikra ziko leo za rakaa na nini za kujenga msikiti, kwamba wewe fanya kazi zako za madrasi, mtie mtanga ule nini, jenga mpaka uwe milionia, kisha utakuta utajenga misikiti, utasaidia saidia maustadhi, utawalipa mishahara, yamezidi. Ndio hizi hizi wa atbi'i sayyi'atan hasana tamhuha, lakini hizi hapa huja kwa maana mengine, huja zikawavaliwa na makanzu na makoti na nini, zikataajabisha, zikatoka kwenye zipimo. Hizi ni katika sababu. Moja katika sababu inayopelekea mafahimu kutoeleweka vizuri ni kwamba iliyoko hapa nyingine na inayotekelezwa kimatendo nyingine. Hapa kidogo pagumu, lakini mfano utawawekea sawa. Leo katika Kiarabu kuna maneno mawili. Kuna neno al-adl, uadilifu. Kuna neno musawa, usawa. Wengi katika sisi twatumia uadilifu kimafuhumu, lakini twataka kiutekelezaji, twataka usawa, hatutaki uadilifu. Ingawa neno tunalotumia nini? Utamsikia mtu amekuya bwana, mimi siko tena kwenye timu ile. Kwa nini? Au tezeshwa fulani kila siku, hakuna usawa, yani hakuna uadilifu. Yote yote wewe enda mazoezini. Sasa wewe utakaje uadilifu uje hapo? Uadilifu si kila zikiawanywa ziawanye sawa. Uadilifu Mwenyezi Mungu atuambia afanajalul mujrimina, yani tuwafanye wenye bidii ni sawa na wasiokuwa na bidii. Malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fiha tadrusun au minha tadrusun. Wataka yule mwenye bidii kazini awe sawa na asiyekuwa na bidii. Wataka yule anayejitolea wakati wake zaidi ya kazi awe sawa na yule ayao kwa wakati wake tu, zikiawanywa ziwe sawa sawa tu zote. Kisha unene hakuna uadilifu. Ndio wale waliomshika mtumi zikosi kwenye zita wakamwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu. Vipi wewe? Uadilifu si kumi kumi, Sheikh, si kumi kumi. Na katika mambo mengi, hata wewe ukiwa kama mlezi nyumbani kwa vijana zako, uadilifu si kumi kumi, na mara nyingine kumi kumi ni dhulma. Uadilifu ukiwa mwalimu mfano wa wanafunzi, si uadilifu kila kuna watu wako wape wote. Ikiwa kuna mwanafunzi ni bright, ikiwa kuna mwanafunzi ana bidii zaidi, ikiwa mwanafunzi wamuona mimi huyu nikimweka mkono kwa atatembea masafa, mpe. Usiseme lakini wengine watanena nini. La, kila mmoja ana spidi yake ya kutembea. Ikiwa huyu aweza kutembea kwa mwaka, mtembeze kwa mwaka. Ikiwa huyu aweza kutembea kwa miaka 5, tembea naye kwa miaka 5, kwa sababu uadilifu ni antadhaa kulla shay'in fi mawdhi'ihi, ni kila kitu kiweke mahala pake. Huo ndio uadilifu, si ugawanye sawa. Hata wewe leo una vijana, Mwenyezi Mungu amekuruzuku vijana watatu wanne, wamefanya form 4, umemwona huyu mmoja, huyu mba kwenda pahala pakubwa, na ukiona uwezo kupeleka Oxford, mpeleke Oxford. Na huyu mwingine huyu hapa hapa college, Mombasa Polytechnic. Usisikize ati kwamba watu lakini hana uadilifu, takuwa hiyo yule mwana mmoja Wapi huyu kumpeka hayo mambo ya Kiswahili? Hakuna uadilifu kwamba yule amekwenda Oxford na huyu aenda Oxford, yule atakuwa anakupiga A, huyu atakwenda Oxford atakuja zero. Hapa ndipo mahala pamoja tunapokuwa na concept za makosa. Mungu amekuruzuku vijana, Mungu amekuruzuku wanafunzi, Mungu amekupa wafanyikazi nyuma yako, wanafunzi nyuma yako kufuata. Alo na hima mpe jeke mke juu, hana hima hakutakuwa sawa. Kuna hukuk asasia, haki za kimsingi, chakula wakila nyumbani vijana wote wale, umekwenda kununua nguo zaidi vijana wote, kwa sababu hakuna huyu uko sharp zaidi kuvaa nguo kuliko huyu. Umefahamu? Hakuna huyu uko sharp zaidi kula kuku, huyu kichwa hakuna. Lakini kuna masala yanategemea istidadat na kabiliyat, yanategemea uwezo wa chombo, na watu hawaumbwi sawa. Hata wanaozaliwa na baba mmoja na mama mmoja wako tofauti. Ukipata wa kumsukuma msukume. Sasa hapa ni moja ya kuonesha tunazungumza uadilifu tunaotaka utekelezwe mahala ambapo twakusudia musawat, na hizi ziko sana, na hii ni katika sampuli ya kuchanganyikiwa katika hizi mafahimu. Kwa hivyo hizi ni aina tatu nimezieleza: presha ya kisiasa na ya kijamii, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu kesho akitupa uhai na uzima tutaendelea na pale palipobaki. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa.